La simanzi katika makazi haya kufuatia mwanamke mkazi wa Kisoko kata ya Luchelele wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Anna Petro Titus mwenye umri wa miaka 37 kuuawa kwa kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Tukio hilo limetokea Ijumaa ya tarehe 13 majira ya saa 3 usiku wakati mwanamke huyo akiwa na mwanaye nyumbani kwa mama yake mzazi. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kisoko kata ya Luchelele, Jumanne Madirisha Malugu, anasema kuwa marehemu alisikika akiomba msaada, lakini majirani walidhani kuwa mume wa marehemu huyo karejea na ilikuwa ni ugomvi wa kawaida, kumbe la.
Tetesi za tukio ni kwamba marehemu alikuwepo ndani akifanya shughuli yake ya mapishi na aidha aliyemvamia hajulikani ni nani, lakini palisikia kwa maelezo mafupi kwamba aliomba msaada. Sasa kwa sababu ya tabia za uswahilini au mitaa yetu kwamba walidhani kwamba pengine ni ugomvi wa kawaida, lakini kumbe binadamu yule alikuwa akitekeleza tukio la mauaji. Hatima yake baada ya muda wakashindwa kusikia tena mwendelezo wa sauti ya marehemu akiomba msaada. Hatimaye Samaria aliyejitokeza kwenda kushuhudia akakutana na damu mlangoni. Matukio kama haya yanapotokea, ninawaasa wananchi watoe taarifa mapema.
Mimi naitwa Mwanne Kokoro, mkazi wa Swea. Mimi ni jirani. Tukaja na huyo mama pole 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 pole, mlango uko wazi hivyo hivyo. Tukafika tukafunua pazia. Wanaopigana humu ni wakina nani? Mbona hata hamna purukushani? Tulifika mlangoni hapa tukasimama tusikie labda purukushani ya kupigana hamna. Humu hamna mtu anayepigana bana, tukadharau. Hebu tuingie, tukafunua pazia hivi. Kulikuwa na sola hapa kwenye meza inawaka. Isi hiyo Ijumaa jua lilikuwa la shida shida. Sola yenyewe ilikuwa inaonyesha mwanga kidogo. Tukachungulia bado tuko nje. Humu kuna watu humu hamnamo watu. Labda wamepigana tu wakapiga mayo wamekimbizana huko, humu hamna watu. Tukaingia mimi na huyo mama na mwanae Rozi. Ndio kuingia tu hivi kufika hapo tunakutana na miguu kama hivi. Sasa kila mtu akawa anakuja anashuhudia. Nikakimbia huku kwa huyu mama ili nimwambie, si yeye unakuta yuko kule kibandani. Nikakutana naye njiani anapiga yowe anakuja. Umeshapata taarifa? Akaniambia yeye maana John ameniambia hivi, ni kweli yana amekufa au mnanitania? Nikamwambia kwa kweli sijui. Tumekutana tu na damu ila halivyolala. Sijui amezimia, sijui amekufa, hata hatujui, hatujamgusa. Tumeona tu hivi damu tukatoka nje. Yumo peke yake. Akasema ana Salome. Sisi Salome hatujamuona. Kumbe mtoto alikuwa hapo kwenye godoro amewekewa neti. Sasa sisi tuliokutana tu na huyu tukarudi nje, kumbe mtoto alikuwa hapa amelala hatujamuona. Walivyokuja wakasema sasa Salome huyu hapa amelala, ndio tukaja kumuona. Kumbe Salome amelala. Wakasema huyo mtoto hebu mumwamshe, amelala au na yeye amekufa. Sasa huyo Jeni ndiye alienda kutoa neti akamchukua yule mtoto. Alimuita tu, alifika tu akafanya Salome, mtoto akamwambia, njoo mama nikubebe. Akambeba mgongoni mtoto tena akawa kimya, akajikunja kabisa. Tukawaita walengwa wenyewe wakaja, akafika wakamuinua hivi, kuja kumuinua sasa wanavyomtoa nje wampeleke hospitali. Tunakuta sasa panga la hapa. Kumbe ndio lilikuwa linachuliza zile damu, sasa zilikuwa zimeshatiririka zimefika sehemu za hivi. Sisi tunadhani ni tumboni. Ndio maana yule mama akakimbia akasema amechomwa kisu tumboni. Kumbe zilikuwa damu za kutoka hapa na hapa. Sababu mapanga yalikuwa yameingia mawili ya uhakika.
Majina naitwa Solo Kinza. Mimi ni mdogo wake na marehemu. Aliniita jina akaniagiza hela nikanunue ngano na mkate. Nafika nyumba ya jirani hapo, nikasikia mwana. Nikaja huku, nikaanza kuuliza watu kuna nini? Kwa wanijibu. Nikaingia ndani, nikamkuta dada amelala chini. Amesha nani panga hapa. Mkoto panga hapa karibu na sikio hapa. Watu walivyojaa akaja kakaangu, akaja akamtoa ndani. Akampeleka hospitalini na pikipiki. Alimweka kwenye pikipiki.
Salome Musa Gingi ni mama wa marehemu. Je, ni kipi alikiona kabla ya mwanaye kukumbwa na mauti?
Walikuja vijana kama watatu, wanauliza, tunauliza yule binti mwenye katoto keupe. Nikamwambia nani huyo, hana mtoto. Kasema kuna katoto hivi keupe ako. Nikawaambia huyo ni mtoto wa dada nani, wa dada kundi wa mdogo wake. Wakasema tunamtafuta. Sasa yule kijana wangu anaitwa kijana Solomoni akasema Salome wapeleke kwa mama yako. Nikakutana na kale katoto ka Salome, nikakwambia Salome rudi. Sasa watu hatuaminiani, hawa vijana watatu labda wanaweza kuenda kumfanya vibaya huyu mjukuu wangu. Nikamrudisha, we maliza kazi zako uwapeleke. Moja kwa moja alivyomaliza kazi yule Solomoni akawaleta huku. Walivyowaleta akamkuta dada Ana anapika, wakapika wakala. Baadaye wakateremka kule kibandani, mimi wakanikuta. Wale vijana walikuwa na pikipiki, walikuwa watatu.
Mwingine akamwambia endesha pikipiki, mwingine akasema mimi nimechoka siwezi kuendesha pikipiki. Na yule wa pili akamwambia endesha wewe, mimi nimechoka siwezi kuendesha pikipiki. Na watatu kasema mimi nimechoka siwezi kuendesha pikipiki. Na mimi walikuwepo vijana, nikawaambia jamani, hii pikipiki ni ya kununua nyie vijana au ni za kupewa za mkataba? Mbona mnaizira? Vijana wale wakajifanya kuondoka, wakaondoka, pikipiki wakaiacha. Badala si mtambo kidogo, wakarudi wawili kuja kuchukua ile pikipiki, wakaondoka. Na binti mmoja wa Kijaruo akaondoka naye.
Unasema kwamba kabla ya hapo ulionyesha shakashaka na wao. Labda ni hofu gani ambayo ilikusababisha mpaka ukasema kwamba lazima mtoto labda aende akimbie huku nyumbani kuwa karibu na dada?
Sababu wenyewe nilikuwa bado sijawaona machoni mwangu hata siku moja. Ndio maana shaka ilinitilia hivyo. Ilikuwa ni mara ya kwanza wale vijana kuwaona.
Naitwa Berita John Mabura, jirani yangu huyu. Kwa sababu nilitoka kwa huyu saa 2 za usiku, kwa nimeenda kutafuta mkaa. Nilipofika kakaja kamvua ka upepo upepo. Nikataka niingize nyanya kibandani, kaanza kutoa zile nyanya kuingiza ndani. Niliporudia ya pili nikasikia sauti hii moja kali sana, anapiga kelele, jamani, na uwawa njani mnisaidie. Ndio ikawa kimya. Nikakimbia ndani kwenda kuambia ndani, jamani, nimesikia kwa mwanamsa watoto wanapiga kelele, wamevamiwa, twendeni. Alikuwa mama yangu tu. Nikatoka mimi peke yangu nakimbia. Nilipofika pale njiani hapo, nikaogopa kufanyaje? Kusogea giza. Nikaanza kupiga kelele. Kaja yule binti alikuwa anapiga ugali jirani yangu hapo. Tukawa tunakuja taratibu tunapiga kelele. Kidogo akaja watu wengine. Kwambia jamani, mnasikia anakoroma mle ndani, labda wanamuniga. Tena nilikuwa nafikiri labda ananigwa. Kumbe wameshamaliza kazi yao, hawamo, wameshakimbia. Tukumuona hata mtu huyu mmoja. Sasa walipokuja wale tukaingia mle ndani. Mimi nikaogopa kuingia mara ya kwanza. Tukasema labda yamo wapi? Ndani yatatuua. Kachukua mti, kapegua pasia. Sikiza hatuoni. Ndio wakaja vijana mmoja walikuwa wanaleta mkaa. Kaomba tochi. Watu wamekuwa wengi sasa. Tukamulika tochi, kamwona mtu amelala chali. Ni ingie mnana ingie. Kaogopa kaingia binti wangu. Kwenda kumulika, alipomulika tochi, anatoka anasema mama, ni ana amechomwa kisu tumboni. Ndivyo ajua ni kisu tumboni. Ndio niliposikia hivyo nikakimbia kumfuata nani? Mama yake. Kwa hiyo ndio tukio niliyoona ni hilo mimi.
Jamani, mwanangu, mwanangu, nani kamuua mwanangu? Anakosa gani mwanangu? Kama alikuwa anamdai kwa nini asingekuja akasema mama mwanao namdai? Nani kafanya hivyo jamani? Nikawa nalia, watu wakaja wengi na majirani na mzazi aliyemzaa kwenye dini. Ndio tukawa hapa na machozi ni kuingia ndani, kasema lakini mwanao walikuwa wamemkata vibaya kwenye sikio, kwenye shingo, paka mkono ukiingiza, madokta wameingiza mkono ukaingia ndani.
Mama huyu anadai kuwa wakati yote haya yakijiri, Petro Bwitenene ambaye ni mume wa marehemu, hapo awali walikuwa na ugomvi na mkewe kabla ya mawasiliano kukatika.
Kulikuwa na ugomvi, waligombana paka wakachaniana nguo nini, wakapigana. Mwanamke kanigwanigwa, akawa anashindwa kunywa uji. Badala ya hapo dada yake kundi akawa anamkorogea nini uji, alafu baadaye akavimba mashavu.
Labda baada ya tukio hili kujitokeza, mmempigia simu au labda mmemtafuta kwa ajili ya kumpa taarifa?
Baada ya tukio hili tumempigia simu mume wake hakupatikana, na simu alikuwa nazo mbili.
Anastasia Petro alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1981. Elimu yake, alianza elimu ya msingi mwaka 1987 na kuhitimu mwaka 1994 katika shule ya msingi Nyamalango. Alibatizwa na kupata komunio tarehe 3 mwezi wa 4 1994 na kufunga ndoa katika parokia ya Nyegezi Mwanza mwaka wa 1997. Kifo. Usiku wa tarehe 13 mwezi wa 4 2017, marehemu akiwa nyumbani kwao chumbani kwake alivamiwa na mtu ama watu wasiojulikana na kumkata na kitu chenye ncha kali shavuni na shingoni wakati akipelekwa katika hospitali ya wilaya Nyamagana.
Kwa ajili ya kupata matibabu alifariki dunia akiwa njiani kuelekea hospitalini hapo. Marehemu ameacha mtoto mmoja. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa msako mkali unaendelea dhidi ya watuhumiwa na kutoa wito kwa wananchi kuendelea na ulinzi shirikishi ambao utawabaini wageni ambao wana dalili za kutokuwa watu wema.
Ni kama hivyo hivyo ulivyosikia, ni kweli kuna tukio limetokea hilo. Leo mwanamama alikuwa nyumbani kwake amelala mwanae, kwa saa 3 hivi akaingia mtu akamkata panga na kusababisha kifo chake sehemu za kichwani. Kwa sisi tunaendelea kufuatilia kwa sababu tuna clues ambazo tunazifuatilia, na ishara Mwenyezi Mungu najua atatusaidia, kwa sababu ukimuua mtu damu haipotei. Tunaamini tutamkamata mhusika, kwa sababu zipo clues ambazo ni nzuri tu, ambazo sitaki kuzungumza ni nani ni nani, teka nageuza ramani ya vita.
Naam, mara baada ya heshima za mwisho, hatimaye mwili wa Anna Petro Titus umezikwa katika makaburi ya Luchelele wilayani Nyamagana, ambapo mpaka sasa chanzo cha mauaji hayo bado hakijafahamika na uchunguzi unaendelea.
Na kukutolea sadaka
Hii ni GSengo TV.
Ya milele, mwanga wa milele umuangazie.